Hello, hello mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha gari lako, kipindi ambacho kitakusaidia kulielewa gari lako na kitakusaidia kulijua gari unayotaka kulinunua kwa undani zaidi. Uko na mimi Dr. Mechanics, mtaalam Kenny Gadau. Sasa leo niko na gari moja interesting. Hii gari kila mtu ameipa jina lake, muundo wa nje, kila mtu amesema anayoyasema, lakini naweza nikakwambia ni gari iliyobeba historia kubwa sana upande wa design, ni gari iliyobeba historia kubwa sana upande wa engine so on. Hasa hii sio nyingine ni hii bwana inaitwa Nissan Juke. Gari moja hii tunaita ni subcompact au cross SUV ndogo inayotengenezwa na kampuni kubwa kabisa ya kutengeneza magari kutoka Japani ijulikanayo kama Nissan. Nissan Juke bwana ni neno la Kijapani linalomaanisha Juke. Ni SUV ambayo cha kwanza imedesainiwa na ofisi za Nissan za London, Uingereza, na ikaenda kufanyiwa maboresho Japani. Sasa hii gari bwana imebeba historia kubwa sana, tutajifunza hapo baadaye, kuanzia body styling ya hii gari, tukiangalia taa za hii gari, tukiangalia front grille na curves zote ambazo ziko kwenye hii gari zimebeba historia kubwa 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 mno. Nissan Juke bwana ni gari ambayo Nissan waliamua kuitengeneza kurudisha ile historia ya zamani, tunaita old cars au old is gold. Ni gari ambayo imefanya vizuri sana sokoni. Sasa Nissan Juke bwana ilianzwa kuletwa sokoni kwenye maonesho mwaka 2009 yanayojulikana kama Geneva Auto Show. Ilikuwepo pale Nissan inaitwa Nissan Quasar Concept Car, ambayo baada ya 2009 ofisi za London za Nissan zikaamua kuidesign gari kutoka kwenye ile concept car ya Nissan Quasar, na ikatokea hii hapa Nissan Juke ambayo ilianza sokoni, ikaletwa sokoni mwaka 2010 kama gari au cross SUV tunaita B segment, kufuatana na Nissan category ya SUV zao, iko chini ya Nissan Dualis Nissan Juke. Sasa ni SUV ambayo imefanya vizuri sana sokoni, ni SUV ambayo Nissan wamepata umaarufu mkubwa sana mpaka kupelekea mwaka 2017 ikapata tuzo ya Grand Tour ya gari yenye muonekano mbaya kwa mwaka mzima 2017. Sasa Nissan Juke imekuwa na matoleo mawili, F15 kuanzia 2010 hadi 2019, na toleo la pili ilianza mwaka 2019 likiitwa F16. Ni gari ambayo imependwa sana sokoni, ni gari ambayo imeweza kukidhi mahitaji ya wanunuzi. Sasa Nissan Juke ina matoleo mengi ya pia ya sport car. Ni gari ambayo huwezi ukaichukulia tu poa poa. Ni gari ambayo ina sport inaitwa RS, ina toleo linaitwa RS. Sasa RS ni sport version ambayo inakuwa na injini kubwa ya sport ikiwa na horsepower 197, lakini mwaka 2013 ikaongezwa horsepower mpaka 215. Lakini ipo Nissan Juke R Nismo, hiyo bwana inakuwa na cc 3800 V6, ina produce horsepower 545, inakimbia vibaya mno. Na Nissan waliamua kutengeneza magari 20 au 23 tu, lakini waliishia kutengeneza magari matano peke yake, kwa sababu ni gari ambao watu nadhani hawakuielewa sana kama sport car kama zilivyo Volkswagen Golf GTI au kama zilivyo Audi Q3. So ni gari ambayo imejitolea umaarufu sana, ni gari ambayo imechukua umaarufu sana duniani. Nataka leo ukae, muite jirani yako, chukua juice na popcorn, tujifunze kuhusu Nissan Juke. Utaelewa mambo mengi sana ukiachana na muonekano wake ambao unachekesha, kila mtu ameipa jina lake, lakini gari ambayo imebeba historia kubwa sana. Kaa pamoja nami tujifunze kuhusu Nissan Juke. Belazeta. Sasa ukiangalia muonekano wa pembeni wa Nissan Juke first generation, kila mtu ana jina lake. Kuna rafiki yangu aliniambia bodi ya Nissan Juke bwana imekunjwa kama kona za kitonga. Well, unaweza kutumia kwa comment unaonaje muonekano wa pembeni wa Nissan Juke? Lakini kitu cha kuelewa ni kwamba Nissan Juke ina urefu wa inchi 162 na wheelbase yake ni inchi 99. Actually imezidi inchi 2 tu Toyota IST kwenye wheelbase. Lakini ukiangalia kuna hizi wheel arches, alafu ina high waistline. Actually hii design ya bodi ya pembeni ya Nissan Juke wanaita Coke bottle styling, ambayo ilikuwa ni style maarufu sana mwaka 1960 mpaka mwaka 1970, ambayo nilikuwa ina design ya hii, alafu inakuwa na slim glasses. Hizi vioo vyake vinakuwa slim fulani hivi. Alafu ilikuwa ni style nzuri sana ukiangalia kwa magari mengi ya mwaka 1960 mpaka 70, na hii ikawavutia designer wa Nissan kutengeneza hii bodi ya Nissan Juke kufuatana na hiyo design. Lakini ukiangalia bwana, Nissan walitaka hii gari iwe kama Coupe fulani, na waliweza kwa kuweka door handles. Hii handles za kufungulia milango ya nyuma ziko hapa juu kwenye hii C pillar karibu na window frame. Actually hii design wameanza kuitumia Nissan mwaka 1985 kwenye Nissan Pathfinder. Ni design nzuri sana, yani ni unyama sana kuweka hapa juu. Lakini vile vile hata ground clearance ya Nissan Juke ina ground clearance nzuri. Unaweza ukaenda kwenye barabara ambazo ni mbovu and so on. Kwa hiyo ina style fulani hivi, unaweza kuwa unajiuliza siku zote ulikuwa upate jibu, lakini hii ni style ambayo ilikuwa mwaka 1960 hadi 70. So Nissan wakaamua kuirudisha 2010, wanaita Coke bottle styling. Sasa hebu tuangalie muonekano wa nyuma wa Nissan Juke. Sasa ukiangalia muonekano wa nyuma wa Nissan Juke, hapa ndio things get interesting. Yaani hapa sasa mimi nicheke kwanza. Hii bwana, muonekano wa nyuma ukiangalia Nissan Juke ni kama chura. Yaani sidhani kama kuna any other words unaweza ukaiongelea. Ila nimependa hii design ya taa. Unyama fulani. Yaani hii taa kama ya brake alafu hii ni parking light. Ni unyama kiukweli. Lakini pia inakuja na ile spoiler lakini sio ndefu sana, ina tire brake, inakuja na rear wiper, alafu kuna badge ya Nissan. Lakini ukiangalia hapa chini pia unakuta imeandika Xtronic CVT, kumaanisha kwamba hii gari inatumia gearbox ya CVT ambayo ina simulated 6 speed gears. Sasa ukiangalia pia hapa chini kuna mudguard hapa kwa ajili ya matope and so on. Well, muonekano wa nyuma sio mbaya sana, lakini ndio hivyo una kama unachekesha fulani. Sasa lakini kitu cha msingi cha kukiangalia ni kwamba Nissan Juke bwana inakuja na boot space ambayo sio kubwa na sio ndogo. Kwa sababu gani? Ikiwa flat hivi boot ni ya kawaida, lakini Nissan waliweka idea nzuri sana. Kuna under storage capacity hapa chini. Sema ameweka hii subwoofer unashindwa kuiaccess, lakini ukifungua hapa chini kuna space kubwa sana ambayo unaweza ukaweka groceries and so on, vitu ambavyo haviharibiki na joto. Kwa hiyo space ya buti ni kubwa, lakini vile vile unaweza kama una mizigo mingi ukaitoa hii cover ukapata space nzuri sana. Kwa hiyo space ya buti ya Nissan Juke well ni nzuri. Hakuna any charging ports kama una vitu vya kuharibika. Lakini kitu cha msingi kingine Nissan alichokifanya, hizi siti ziko 60 by 40, yani kwamba asilimia 60 kwa 40, na hizi siti unaweza ukazilaza ukapata space ambayo ni flat. Kama una mizigo mikubwa kidogo unaweza ukaiweka. Lakini vile vile hapa nyuma umeona imeandikwa hapa badge ya Juke au kachura. Haya, twende mbele. Well, muonekano wa mbele wa Nissan Juke hapa sasa ndio vitu vinakuwa interesting zaidi. Kumbuka Nissan walitengeneza hii gari imebeba historia nzuri sana. Kuna hizi curved grill hapo umeiona, kuna hii curve hapo na inakuja hii grill hapa katikati, unyama mzuri sana. Lakini kuna hizi taa za juu. Mtu anaweza kujiuliza kwa nini Nissan waliamua kuweka hizi taa hapa juu? Actually hii ni running light na indicators. Na waliziweka hizi taa kukurahisishia wewe, kwa sababu ukikaa ndani unaziona, inakurahisishia wewe maneuverability. Ukiwa usiku unataka kukata kona, unajua bodi ya gari imeishia wapi. Kwa hiyo ni rahisi sana kufanya maneuvers ukiwa unaendesha hii gari. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hizi sasa za chini hapa, hizi ndio headlamps sasa, ndio taa ambazo wewe unaweza ukatumia dim na full. Na hii taa waliiweka ya duara kuresemble gari za mashindano za miaka 1960 hadi 1970, 70 na zilikuwa zina hii design ya hii taa. Kwa hiyo hii inaleta design fulani ile, waliamua kuleta ile old is gold, au sio bwana? Lakini hapa chini kuna fog light, japokuwa hii haina fog light, lakini ukipata Nissan Juke RS na Nissan Juke Nismo zinakuja na fog light hapa chini. Sasa hebu tufungue bonnet afu tuangalie matoleo ya engine yanayokuja na Nissan Juke. Sasa Nissan Juke bwana inakuja na machaguo mengi ya engine, lakini kwa kurahisisha tu kuna cc 1500 ikiwa na code name HR15DE, alafu kuna cc 1600 ikiwa na code name HR16DE, alafu kuna cc 1600 ikiwa na turbo. Sasa hii unaipata kwenye Nissan Juke R zile au R Sport ikiwa na code name MR16DDT, alafu kuna cc 3800, hiyo ni V6 ikiwa na code name V38DETT. Lakini vile vile nchi za Ulaya au Ulaya au UK wana engine ya cc 1500 diesel K9K. Lakini vile vile upande wa gearbox unaweza ukachagua gia 6 manual, unaweza ukachukua gia 5 manual, Kuna gia 6 ikiwa na dual clutch, hii unaipata kwenye Juke R version zile ambazo ni kwa ajili ya Sport na Nismo, lakini vivyo unaweza ukapata ikiwa na Xtronic CVT kama hii. Matunzo ya hizi gari jamani ni very simple. Ili kuyajua unaweza ukanifollow mimi kwenye social media zangu Instagram, ukamake call pale tukafanya consultation. Na hizi gari ni gari ambazo ni reliable, ni moja ya Nissan ambayo hata CVT yake iko very reliable kiukweli. Nissan hapa wamejitahidi sana, haina matatizo mengi hii engine. Iko vizuri, weweka vimiminika ambavyo vinatakiwa, you will be just safe. Na ni engine ambazo zina mbio, hasa ukipata zile R zenye 6 speed dual clutch au Nismo ambayo ilianzishwa mwaka 2013, sorry. Gari ile inakimbia vibaya mno. Sasa hebu tuangalie muonekano wa ndani wa Nissan Juke tuone yaliyomo yamo, nafasi imo. Maana wameanza mara taa za mwaka 1960, mara design za Coke bottle style. Sasa tuone ndani. Sasa ukiingia ndani ya Nissan Juke, kwanza hii kabini yake humu ndani ina muonekano mzuri, na nilichokipenda sana kwenye Nissan Juke ni hii cluster ya speed, ina unyama sana. Ukiangalia hii cluster ya speed bwana, hapo pembeni ni speedometer inayoonyesha speed yako mpaka speed 180. Alafu ukiangalia kushoto hapo ni RPM au mzunguko wa engine wa gari yako. Alafu nilichokipenda zaidi ni hapo katikati kuna display fulani hapa ya unyama sana. Hiyo display ukiangalia mstari huo wa kushoto ambao umeandikwa HC, actually unaonyesha temperature ya gari yako. Alafu kulia hapo kuna unaona full, alafu kuna E chini, hiyo ni mshale wa mafuta wa gari yako. Actually ina resemble kama gauge ambayo unazikuta kwenye pikipiki ya Boxer. Lakini hapo katikati umeona hiyo 10.3 km per liter, actually inaonyesha real time fuel efficiency ya gari yako kwamba tunatembea kilomita 10.3 kwa lita moja. Actually Nissan Juke bwana inatumia mafuta vizuri sana. Ni unyama sana. Lakini ukiangalia hii center console ina radio hapo pembeni, alafu kuna kitu kinaitwa icon. Sasa hichi ninachotaka kukiongelea leo, hii icon ukigusa actually unaweza uka control AC, na ku control AC kwenye Nissan Juke ni kitu simple kabisa. Ukibonyeza hii ukipush, ina maana yake hapo unaongeza temperature. Umeona eh? Tunaongeza temperature hapo, unapunguza. Alafu hii ya kulia ukigusa hii, umenielewa, unapunguza feni. Umeona hapa feni inapungua. Lakini hii gari bwana ina kitu cha msingi sana. Kuna kitu wanaita Nissan Intelligent Drive System. Actually hii gari unaweza ukabadilisha driving modes mbalimbali. Unaweza ukaamua utembelee normal, eco mode au sport mode. Sasa umeona hii D mode, hii ni drive mode. Ukigusa hii, check vitu ambavyo viko interesting. Ukigusa hii, hizi button zinabadilika, zinakuwa setup ya driving mode. Angalia vizuri, ukigusa hapa air condition, umeona hizi zinavyobadilika, unaweza ukafanya setting ya air condition. Lakini ukigusa driving mode, unaweza ukafanya setting ya driving mode. Unaweza ukaweka kwenye normal. Hapa normal inakuwa gari inafanya kazi normally tu kawaida, gearbox na engine yako vinakuwa vinafanya kazi normal. Alafu kuna sport. Sasa hii sport inachokifanya, inaifanya hii gearbox iwe very sensitive, throttle response inakuwa sensitive, throttle ya mafuta, hata usukani ule unakuwa mgumu, hata gari ukigusa tu inakimbia. Alafu kuna hii eco mode. Sasa hii eco mode unaweza ukaitumia ukiwa mjini, unataka kusave mafuta kwenye foleni, inapunguza RPM, inapunguza nguvu ya engine kidogo ili uweze kusave mafuta. Lakini hapa kuna drive info. Sasa hii drive info hapa inakuonyesha kwamba tumetembea kilomita 15 and so tumetembea kilomita 15 per hour, kwamba tulikuwa tunatembea speed 15 average, alafu inaonyesha kilomita tumetembea 7,000 na kitu, umeona. Alafu kuna eco info. Sasa hii inaonyesha economic information au ulaji wa mafuta wa gari yako. Bad enough ni kwamba imewekwa Kijapani, so sidhani kama itakuwa na umuhimu sana. Alafu hapa kuna setup, sasa ni Kijapani, lakini ukigusa hapa inabadilika inakuwa air condition. Lakini vile vile inakuja na redio ambayo ina touch screen ya kusaidia kupiga muziki yako and so on. Sasa ubaya pia ni Kijapani, kwa inabidi hapa mzee uende kozi ya Japani, lakini unaweza ukaweka aftermarket head unit hapa kwa ajili ya kukusaidia. Lakini vile vile ninachopenda kwenye Nissan Juke inakuja na handle ya gear ambayo ni nzuri, unaweza ukaweka parking, reverse, neutral, D and L. Lakini vile vile inakuja na proper handbrake. Hii ukumbuke hii gari imekuwa kama sport car, hasa zile Nismo. Proper handbrake hapa, una disengage hapa, umeengage kwamba iko on, ya ukiweka hivi inakuwa iko off kwa ajili ya kuondoka. Lakini vile vile inakuja na cup holders mbili. Sasa niko ndani ya Nissan Juke. Ehe. Actually seat za Nissan Juke ziko comfortable, sio kubwa sana. Mimi ni mtu mnene, kama wewe ni mtu mnene kama mimi, sorry for you, this is not your car.
Space hapa iko limited, lakini kitu nimekipenda ni kwamba hii gari ina curve, kila sehemu ni curve. Umeona hata hii dashboard yake ina curve. Alafu the good thing about this dashboard ina kama ina bonyea fulani, lakini haina cheap material kiasi hicho. Hata steering yake pia ni nzuri. Alafu nilichopenda hizi door handles, umeziona eh? Unyama sana. Ina door handles, yani stylish. This car has, unajua imedesigniwa na Nissan category ya London. Unajua watu wa Ulaya bwana wanajua kudesign vizuri, japo iliboreshwa Japan, lakini walio design watu wa London. Hata hizi venti za AC zinanikumbusha Prado J120. Hata hii console hapa inajikumbusha hivyo. Sasa hebu tuangalie space ya nyuma ya Nissan Juke ikoje. Sasa hapa niko kwenye siti za nyuma za Nissan Juke. Actually naweza nikasema the space iko limited. Kwa mfano hapa hii siti imeizidisha mpaka nyuma ambapo ndio driving position yangu, na mimi sio mrefu sana, lakini hapa magoti nashindwa kuweka, yani yamegota kabisa. Kwa hiyo space ya nyuma hapa kwa kweli ni poor kwenye Nissan Juke. Kama we ni mrefu, space hapa nyuma utaipenda. Lakini vile vile hapa nyuma pamekaa kama umebanwa, ni kwa sababu pia hii design ya madirisha. Unajua madirisha yakiwa makubwa unapata ile feeling kwamba space ya nyuma ni nzuri eh. Sasa madirisha walitumia slim glasses design, coke bottle style yenyewe wanaita. Kwa hiyo hapa nyuma yani vibadilisha ni vidogo sana. Kwa hiyo hapa nyuma labda kukaa watu ambao sio warefu sana, na pia hapa nyuma kukaa watu watatu kwa kweli kwa ni safari kama ni ndefu ni kazi. Mimi nimekaa hapa nimekaa ni nusu siti. Hapa akae tu mtu mmoja. Kwa hiyo well, kama unataka kununua Nissan Juke for space, I don't think kama ni idea nzuri. Space hapa nyuma ni ndogo ndogo sana sana. Sasa hebu tuendeshe Nissan Juke alafu tuelewe hii gari ina feel vipi, comfortability, teknolojia yake ikoje, stability zake zikoje. Ungana pamoja nami. Sasa hivi tuko ndani ya Nissan Juke, tunaiendesha Nissan Juke. Well, naweza nikasema upande wa comfortability wa hii gari, well, ni ya kawaida. Madirisha yake sio makubwa sana kwa sababu Nissan aliamua kutumia slim design glasses. Vioo vyake sio vikubwa sana, so visibility sio kubwa kihivyo, lakini unaona hata kioo cha nyuma nikiangalia kwa hapa naona vizuri kabisa. Lakini vile vile kitu cha msingi zaidi nilichokipenda kwenye hii gari ni design. Humu ndani kuna design cue nyingi nyingi sana, kuna some curves za kutosha sana ambazo zinaleta ile design ya old school, tunaweza tukasema. Nissan nadhani designer wale wa London Uingereza waliamua kuchukua ile design ya magari ya zamani wakaileta kwenye Nissan Juke na ikafanya vizuri sana, na ilivyoenda kwa designer wa Nissan Japan wakaboresha zaidi. So ni gari ambayo comfort yake kwenye category hii ni nzuri, sio mbaya, kwa sababu hii subcompact ipo kwenye category ya magari kama hizi Nissan Juke au DQ3, ipo kwenye category kwenye upande wa Toyota SUV ndogo ndogo, naweza nikasema Toyota CHR. Kwa hiyo ni gari ambayo kiukweli sokoni inafanya vizuri, sio gari mbaya. Na upande pia comfortability, siti zake pia sio kubwa, ni nyembamba, lakini ziko comfortable, ukikaa zinabonyea fulani. Hata suspension zake comfortability naweza nikasema kama ni 100%, naweza nikasema ni 40% hivi. Sio gari ambayo iko comfortable sana, iko smooth sana. Naweza nasikia kelele za tairi, sound insulation kiukweli naweza nikasema ni nzuri. Blind spot hamna, nilikuwa nategemea hii pillar hapa iweke blind spot, lakini blind spot hamna. Lakini upande wa teknolojia haina teknolojia kubwa sana, tegemea vitu kama stability control, ABS, traction control, lakini kuna vitu ambavyo ni added kama option. Kuna kitu wanakiita navigation, kuna ambazo zinakuja na navigation, kuna ambazo zinakuja na USB au iPod connector, na kuna ambazo zinakuja na rear view camera unapofanya reverse. Kwa mfano hii pia inayo rear view camera, lakini vile vile kuna ambazo zinakuja na Bluetooth na kuna ambazo hazina. Lakini upande wa stability, Nissan Juke ni gari ambayo stability iko vizuri. Kumbuka Nissan Juke ina sport version ambayo inajulikana kama Nissan RS au Nissan Juke R, Nissan Juke RS na Nissan Juke Nismo. Hizi ni gari ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa hata ilivyokaa aerodynamics ziko vizuri. Kwa hiyo ni gari ambayo hata kama unasafiri utapata stability ya kutosha nzuri sana. Na upande wa safety, hii gari bwana, mwaka 2017 ilipata tuzo ya safety. Kuna stunt driver mmoja aliifanyia Aliendesha kwa tairi mbili za mbele kwa kama dakika 2 na sekunde 55. Kwa hiyo ni gari ambayo hata upande wa safety ni nzuri, airbags zipo. Hasa ukipata zile RS zinakuja na airbags nzuri. Na pia upande wa muziki, haina muziki mkubwa sana, lakini inakuja na speaker kama sita hivi as standard. So hata muziki wake pia sio mbaya sana. Sasa upande wa fuel consumption, well, naweza nikasema Nissan Juke ukiangalia injini zake zote ni injini ndogo kwa sababu ina cc 1500 na cc 1600 ambayo ni turbo na non turbo. Kwa hiyo ukichukua cc 1600, whether ni turbo au non turbo, zote zina ulaji mzuri. Kwa mfano ni cc 1600 lakini haina turbo, ina uwezo wa kwenda mpaka kilomita 15 mjini. Current inaniambia natembea 10 km per liter, well ni kwa sababu ya foleni za Dar and so on, lakini kama siku hakuna foleni sana inaweza kwenda mpaka kilomita 15 kwa lita moja. Lakini vile vile hata zile za cc 3800, kumbuka Nissan Juke ina kilo 1300 mpaka 1400. Kwa hiyo uzito sio mkubwa sana na hata aerodynamics zake sio mbaya. Kwa hiyo ulaji wa mafuta kwenye Nissan Juke ni mzuri. Hata upande wa reliability sijasikia common cases za Nissan Juke kupata matatizo ya gearbox au ya engine. Xtronic CVT iliyoko humu ni nzuri, nadhani ni improved version ya Nissan Dualis. Hii bwana inafanya vizuri, sijasikia CVT ya Nissan Juke ikisumbua. Kwa kama unataka kununua Nissan Juke, well, naweza nikakushauri nini? Kama unataka kununua Nissan Juke and it's your first car, naweza nikasema you should go and buy it. Yani nenda yadi nitafute mimi Dr. Mechanics nikutafutie hii gari. It's a fantastic car. Kama ujali kuhusu nafasi, nafasi ya ndani ni ndogo, which is sio shida, kwa sababu hata ukiangalia BMW 1 Series ya ST zote hazina nafasi. Lakini hicho kipenda kwenye Juke ni kwamba hii gari ni ndogo, lakini iko juu. Hata ukikaa una feel like you are driving an SUV, japokuwa ni subcompact SUV, lakini nafasi pia ya sitting position ni nzuri sana, japo nafasi au space ya ndani sio nzuri sana au sio kubwa, lakini ni gari ambayo kama wewe ni mdada, wadada wanazipenda sana, lakini pia hata wakaka tunaweza tukanunua Nissan Juke jamani, tusipate shida. Mbona Nissan Dualis tunanunua bwana? Kwa hiyo ni gari ambayo unaweza ukaitumia hasa kama unafanya town trip sana. Ni gari ambayo inaweza maneuverability yake ni nzuri kwa sababu sio ndefu sana, actually imeizidi nchi mbili tu IST. Kwa hiyo ni gari ambayo sio ndefu kihivyo, kwa hiyo unaweza ukaitumia mjini, hata safari stability yake iko nzuri, performance ni nzuri, handling ni nzuri, fuel consumption ni nzuri. So kama unataka kununua Nissan Juke na space ya ndani sio tatizo, au muonekano wako wa nje sio tatizo, just go and buy it. Sasa ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Kenny Gadao nikiwa na director wangu msaidizi Genku Urasa akiwa na director wake msaidizi siku ya leo Eliki Jo. Kijana mmoja hivi mkorofi sana, mtamuona siku moja. Ulikuwa na mimi, until next time, catch you on the next one.